Kifo ya Raila sio kifo ya mende, ni kifo ya Kenya nzima.
Today, Kenya as a country is mourning undoubtedly one of the most prominent political figurehead, Honorable Raila Odinga, who just unfortunately departed this morning. We ask the question, how do Kenyans remember Raila? How will they remember Raila going forward? And what are some of the changes they anticipate to come?
Raila ni baba ya wanyonge, ndiye alikuwa anatetea hii nchi. Nchi ikichomeka left and right, Raila ndiye anakuja katikati. Raila akiongea hivi, mwisho wa reli. Nani ataongea?
Now, personally today I decided not to go to work because it has touched me at an individual level.
How do you remember Raila, and are you mourning Raila today?
Okay, hii sekta yetu ya bodaboda ililetwa na Raila pamoja na Kibaki 202.
Let's remain peaceful. Let's remain calm because God had a reason.
Huyo alikuwa ni voice of the voiceless. Alikuwa kiongozi bora, waweze kutupa hata kama ni wiki 2 kumuomboleza Raila Amolo Odinga.
And remember, Raila Odinga was the prominent figure who fought for multipartyism in the country. He also advocated for the devolved systems of government in the Constitution 2010, as well as power sharing. So then we hear from Kenyans, how do they remember Raila Odinga?
Wengi hawajaenda kazi juu ya Raila, wengi hawajafanya chochote. Kama hiyo news iliingia, kama ulikuwa unakunywa chai, chai inakuwa duvia, ina lose taste.